Hujambo mtazamaji wa Gift Online TV, ni wakati mwingine tena tumekutana hapa kwenye Chai na Maisha tukiweza kujadili masuala mbalimbali ya kijamii, lakini pia tutatizama kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo na kuweza kutufikia hapa mezani kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja nina gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini pia nimekamata gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Esther, umekamata gazeti gani kwa siku ya leo?
Niko na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia niko na Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo.
Hayo ndo magazeti yaliyotufikia kwa siku hii ya leo katika studio zetu za Gift Online TV.
Ndio.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kile ambacho utakuwa umekitizama hapa ili wengine waweze kukipata kwa urahisi. Lakini ukisubscribe moja kwa moja taarifa zetu zinakufikia tu pindi pale zinapo kuwepo zinakuletea notification, basi unaweza kuzipata na mambo yakawa mazuri zaidi. Jina langu ni Tobias Kisima, lakini nipo naye Esther Mamkwe kuhakikisha kwamba tunakwenda wote sambamba mpaka pale tamati. Lakini tukumbuke kwa siku ya leo tutaweza kujadili swala zima la soko la Kariakoo. Biashara imeshaanza masaa 24. Kwa hiyo kwa wale wakazi wa Dar es Salaam pale masaa 24 basi unaweza kwenda kwenye soko la Kariakoo, iwe usiku iwe mchana. Kwa hiyo ni wakati wote kuhakikisha kwamba unafanya biashara yako vema kabisa na mambo yanakuwa vizuri zaidi.
Okay.
Tutaweza kulijadili vema hilo.
Yeah.
Sawa, moja kwa moja tuanze huku au tuanze hapa?
Wewe tu.
Sawa, moja kwa moja nianze na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa hapa inasema siri misamaha ya Samia na JPM ni kwa mwanasiasa machachari nchini January Makamba Nape iliyotangazwa hadharani kwa nyakati tofauti tofauti. Wadau waeleza kilichojificha na sababu za wakuu hao kusamehe. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania, ikionyesha hapa Februari 24, 2025 ilikuwa ni siku ya juzi pale Tanga ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza kumsamehe mbunge wa Bumbuli January Makamba akiwa ziarani mkoani Tanga.
Okay.
Lakini pia Septemba 10, 2019 Rais wa awamu ya 5 John Magufuli alikutana na mbunge wa Mtama Nape Nnauye. Baada ya mazungumzo yao akatangaza kumsamehe.
Okay.
Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Tunaona ni siri nzito na ni vyema kabisa watu wakiwa wanasamehewa na mambo yanaenda vizuri.
Yeah.
Shughuli huwa zinafanyika na maendeleo yanaendelea kuzidi.
Yeah, ili shughuli ziende sawa lazima kuwe na upendo, lazima watu muwe mna mahusiano mazuri kwenye kazi.
Hawa ni miongoni mwa watu ambao wamesamehewa hadharani.
Okay.
Hiyo ipo hivyo moja kwa moja. Sawa, habari nyingine nasema wazee Chadema watwisha zigo kutibu majeraha. Wazee Chadema watwishwa zigo kutibu majeraha. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa 12 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Lakini habari nyingine nasema Makonda Gambo kinawaka Arusha.
Okay.
Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Watu wanasema kwamba miongoni mwa taarifa ambayo ipo kwa sasa ni kuhusiana na swala zima la Mheshimiwa Paul Makonda kuweza kugombea nafasi ya ubunge.
Ndio.
Moja kwa moja ngoja tuweze kutizama taarifa hii ambayo ipo ukurasa wa 7. Tuweze kufahamu je, ni kweli wananchi wanachozungumza huko mitaani au ni kipi?
Okay, sawa.
Tuweze kusoma moja kwa moja. Joto la uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 limeendelea kupanda jijini Arusha, ambapo Paul Makonda na Mrisho Gambo wanatajwa kuwa katika mvutano wa kuwania ubunge, na Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha na Gambo mbunge wa Arusha mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM wamekuwa kwenye mvutano wa hapa na pale katika siku za karibuni, na sasa vita hivyo vinatajwa kuelekea kwenye uwakilishi wa wananchi. Na licha ya Makonda kutoweka wazi kama anautaka ubunge, lakini kitendo cha madiwani wa Arusha kumwomba kuwa wakati ukifika awanie ubunge kimemuibua Gambo akitaka aachwe atekeleze wajibu wake, na yeyote anayetaka kuwania asubiri tu muda utafika, utaratibu utatangazwa, alafu aje uwanjani aone kama ngoma ya kitoto inakesha.
Okay.
Kwa ipo hivyo moja kwa moja kwamba Zipo tetesi kwamba Makonda hajaweka wazi, lakini Gambo amezungumza hivyo kwamba katika kile kikao kama walikaa kule, huenda akaweza kuchukua nafasi ya ubunge wa Arusha mjini kama ilivyokuwa kwa Gambo.
Yeah. Sawa.
Yeye alikuwepo ni mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini sasa hivi tunaona ni mbunge wa Arusha mjini.
Ndio.
Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja. Sawa, habari nyingine nasema historia mpya Kariakoo saa 24 ilivyoanza. Habari hii tutaweza kuitazama kwa baadaye moja kwa moja, na nimetoa nukta hapa kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania.
Okay, ni kijana gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Habari kubwa ni Lissu akwa kisiki. Lissu akwa kisiki. Wapambe wake Mbowe wanyukana upya. ICT yaungana na Chadema, msajili atoa neno. Hii ni gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lakini ni ule ukurasa wa pili. Lakini habari ukurasa wa 4 imeandika kwamba waandikishaji wapiga kura watakiwa kunyenyekea. Waandikishaji wa kupiga kura wanatakiwa kunyenyekea. Ni Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lakini ni ukurasa ule wa 4. Ukurasa wa 16, soko la hisa benki watakiwa kutoa elimu. Soko la hisa benki yatakiwa kutoa elimu. Lakini ukurasa wa 20 imeandika leo ni Twiga Star Guinea ya Ikweta. Hii ni ukurasa wa 20, gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Makonda na Gambo sasa paka na panya. Makonda na Gambo sasa paka na panya. Mmoja adaiwa kumkacha mwenzake kikao cha madiwani, mwingine apanga madiwani kumpigia chapuo la ubunge. RC Chongolo atolea uvivu wa kurugenzi. RC Chongolo atolea uvivu wa kurugenzi. Hii ni ukurasa wa 3, lakini ukurasa wa pili umeandika kuhusiana na Makonda na Gambo sasa ni paka na panya. Samia aibadili Tanga. Samia aibadili Tanga. Hii ni habari picha. Unaweza kuona yupo na wanafunzi na alivyofika shule, alivyofika Tanga kuna shule aliweka jiwe la msingi. Hapa ameandika Rais Samia Suluhu Hassan katikati akiwa na baadhi ya wanafunzi wa sekondari ya wasichana Tanga iliyopo Mabalanga katika kijiji cha Michungwani Kilindi jana, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kikazi mkoani Tanga. Picha hapo akionyeshwa pamoja yuko na wanafunzi. Hapo nimetia nukta kwenye gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa 5, wa mwangukia Rais Samia mgogoro wa maduka urafiki. Wamwangukia Rais Samia mgogoro wa maduka urafiki. Hii ni ukurasa wa 5 gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Familia yadai kiongozi walimu wasio na ajira amekamatwa. LHRC ICT waja juu atendewe haki upungufu wa walimu kitaifa ni walioko mtaani. Hii ni ukurasa wa 3, lakini story tunaona tulizungumza pia jana kwamba walimu wanatakiwa kuangaliwa kwa jicho la tatu.
Kwa sababu
Hii ni habari kuu ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
sawa.
Nikiendelea ni Lissu atinga ubalozi wa Norway kuomba ushirikiano, shinikizo maboresho mfumo wa uchaguzi. Ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini mauaji ya Josephina, mashahidi 7 watoa ushahidi, vipimo vya DNA vyapokewa kotini. Ukurasa wa 7 ni gazeti la Nipashe. Samia shule za sayansi wavulana zinakuja. Ukurasa ni wa 2. Anaandika Rais Samia akipata maelezo baada ya kufungua shule ya sekondari ya wasichana Tanga iliyopo Mabalanga, kijiji cha Michungwani wilayani Kilindi mkoani Tanga. Hii ni ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. BOT wakopaji fedha mitandaoni kisha kukwepa kulipa watanaswa. Hii ni ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa 19, M23 yataka majeshi ya kigeni yaondoke DRC. Mgogoro unaoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC umeendelea kuwa kitendawili kisichojulikana nani wa kukitegua baada ya waasi wa M23 walioteka mji wa Goma kuyaomba majeshi ya kigeni kuondoka eneo hilo. Ombi hilo linatafsiriwa kama ishara ya wazi ya waasi hao kukataa.
Hii ni ukurasa wa 19 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini ofisi ya Papa yasema afya yake ina ahueni. Ofisi ya Papa yasema afya yake ina ahueni. Hii ni ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikitia nukta na stori ya michezo, Simba ubingwa upo pale pale. Hii ni ukurasa wa 24 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Sasa moja kwa moja ni kamati gazeti la Mwanaspoti katika michezo na burudani.
Ndio.
Kumbuka kipindi hewani ni Chai na Maisha. Chai kwa mezani hapa, maisha ndio haya kila siku mtazamaji. Moja kwa moja usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile ambacho unakitizama. Moja kwa moja nimesha kamata gazeti hapa. Habari kubwa inasema hapa ndipo jeuri ilipo. Hapa ndipo jeuri ilipo. Ikionyesha hapa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Pamba dhidi ya Yanga. Lakini mchezo huu utapigwa majira ya saa 10 na dakika 15 jioni. Pamba akiwa nyumbani kuwakaribisha wanajangwani hawa, ikionyesha hapa msimu wa ikionyesha misimamo hapa ikiwemo sita bora ambapo Yanga akiongoza akifuatiwa na Simba, akifuatiwa Azam, afu akifuatiwa na Singida, afu akifuatiwa nafasi ya 5 Tabora United pamoja na JKT Tanzania akiwa nafasi ya 6 kwa pointi 26. Moja kwa moja Yanga akiwa na pointi 55 akifuatiwa na Simba pointi 51 na nafasi ya 3 ikiwa imeshikiliwa na Azam mwenye pointi 44. Kwa hiyo ipo hivyo, ukiangalia hata kwenye msimamo hapo katika sita bora Pamba hayupo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni miongoni mwa mechi nzuri kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini wakichezea pia wanaweza kupokea kichapo kwa sababu mpira ni dakika 90.
Okay.
Moja kwa moja habari nyingine nasema misimu 8 rekodi ya Kapombe inadunda, Firi aigusia dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Misimu 8 rekodi ya Kapombe inadunda, Firi aigusia dabi ya Kariakoo. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 2 na ukurasa wa 12 katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Lakini habari nyingine inasema Swanga na rekodi mbovu ngumi za riadha.
Okay.
Swanga na rekodi mbovu ngumi za riadha, ipo hivyo moja kwa moja. Lakini tukielekea katika mchezo wa leo, Tottenham atakipiga na Manchester City majira saa 4:30 usiku. Kwa hiyo anasema ni kesi ya matumizi Man City kufanya mfano England. Lakini katika ligi ya EPL, yani English Premier League,
Okay.
Man United atakipiga na Ipswich majira saa 4:30 usiku, lakini Nottingham atakipiga na Arsenal majira saa 4:30 usiku, lakini Liverpool naye atakipiga na Newcastle majira ya saa 5 na dakika 15 usiku. Ni kali za leo siku ya Jumatano, kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya pesa kwenye timu za soka Kieran Maguire akizungumzia kesi hiyo ya Man City alisema kitu kinachoweza kutokea ni chochote. Habari hii kiundani zaidi ya Mwaga unaweza kuipata ukurasa 20 katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Moja kwa moja kwa siku ya leo katika ligi yetu ya Tanzania, siku ya leo Jumatano, Singida atakipiga na Mashujaa majira ya saa 10 na dakika 15 jioni katika uwanja au dimba la Liti kule Singida. Ipo hivyo moja kwa moja.
Okay, sawa. Watazamaji wa Gift Online TV anatamani kusikia kila ambacho kipo kwa siku hii ya leo. Mada ambayo tunakwenda kuzungumza ni inahusiana na soko la Kariakoo. Hapo nyuma kama miezi miwili mitatu walizungumza kwamba biashara zitaanza kufanyika mchana na usiku ili kupunguza ile msongamano au ile population ya kubwa ambayo ipo Dar es Salaam.
Usiku.
Kwa hiyo sasa tunaona kwamba yale masaa 24 tayari yamekwisha kuanza kazi.
Sawa. Ameshakwisha kuanza na imekuwa ni fursa kwa wengine ambao pia unakuta kwa muda wa mchana unabanwa, lakini jioni unakuta ndo ana nafasi.
Yeah. Wanaweza kufika, lakini pia sio tu watu wa huko, pia watu wa mikoani ambao wale wanafanya biashara.
Kwa hiyo
Kuna magari sasa hivi, kuna usafiri wa usiku.
kabisa.
Mtu anaweza akasafiri hapa mchana, akafika kule usiku, akanunua bidhaa asubuhi, akapanda gari akarudi kwa ajili ya shughuli zingine.
Ndio. Usiku akaenda kujichukulia mzigo. Yes.
Kwa hiyo kwa upande mmoja au mwingine, hiyo pia ni fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara wa mikoa yote ambao tumezoea Kariakoo ni soko ambalo ndo sehemu ambayo biashara inafanyika kwa wingi kwa namna moja au nyingine, na biashara zote aina zote zinafanyika pale. Mtu anatoka Mwanza, Dodoma, Arusha, Moshi, anaenda kununua mzigo wa dukani kwake, anaenda kuchukulia Kariakoo. Kwa hiyo walivyoweka hivyo pia ni fursa kwa upande mmoja, upande mwingine, na kwa watu wote, sio tu watu wa Kariakoo, lakini kwa watu wote, maana wanafanya biashara zao mchana, usiku anaenda anachukua mzigo, asubuhi anarudi Kwenye biashara yake. Kwa hiyo ni fursa, lakini pia itapunguza msongamano katika eneo la soko, lakini pia msongamano na pia na vijana, fursa zinaendelea kutoka, fursa za kazi.
Kabisa.
Kama hivyo mchana unashindwa kufanya biashara zako, utajishughulisha na kitu kingine, usiku unaenda kufanya biashara eneo la Kariakoo.
Sawa, ipo hivyo moja kwa moja, na taarifa hii inasema historia mpya Kariakoo saa 24 ilivyoanza. Hapo habari hii unaipata mwanzo kabisa ukurasa wa 3 hapa.
Okay.
Ukurasa wa 3 unapata habari hii moja kwa moja. Ni kule Dar es Salaam ambapo taarifa inasema Kariakoo ya saa 24 ilivyozinduliwa da ni safari za shughuli za biashara kufanyika kwa saa 24 katika eneo la Kariakoo jijini hapo, ambapo ilianza rasmi siku ya jana baada ya mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila kufanya uzinduzi rasmi, huku baadhi ya wafanyabiashara wakiwa na wasiwasi kuhusu hali ya usalama. Nataka tuzungumzie hilo pia, hali ya usalama kidogo kidogo itakuwepo, ni changamoto pia.
Okay. Yeah.
Na hata hivyo Chalamila amewaondolea wasiwasi akiwaonya vibaka kutodhubutu kulifanya eneo hilo sehemu ya majaribio yao. Na Chalamila aliyasema hayo juzi alipozindua shughuli za biashara kwa saa 24 kwenye eneo la Kariakoo, hafla iliyofanyika katika mtaa wa Swahili jijini humo.
Okay.
Na alisema tangu aanze kampeni hiyo ya kuongeza muda wa ufanyaji biashara Kariakoo, watu wengi wamekuwa wakihoji kuhusu uhakika wa usalama katika eneo hilo.
Ndio.
Na akieleza sababu za kutaka Kariakoo kufanya kazi saa 24, Chalamila alisema mbali ya kuongeza mapato na ajira, pia ni kwenda sambamba na maeneo mengine ya kibiashara ambayo yamekuwa yakifanya kazi saa hizo. Na alitaja maeneo hayo kuwa ni pamoja na bandari, uwanja wa ndege, stendi ya Magufuli na treni ya kisasa ya SGR.
Okay.
Na bandari ya Dar es Salaam baada ya maboresho inafanya kazi saa 24. Benki maeneo yale zipo wazi saa zote. Hii ni kithibitisho kwamba harakati hizi zinapaswa kutumiwa kama fursa. Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja.
Okay.
Habari picha ikimwonyesha mkuu wa mkoa hapa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiwa katika moja ya maduka eneo la Kariakoo juzi usiku baada ya kuzindua ufanyaji biashara kwa saa 24 katika maeneo hayo. Ipo hivyo moja kwa moja. Kwa hiyo watu wamekuwa wakihofia kwamba hali ya usalama tu.
Ya usalama, kila mtu anajali. Cha kwanza unatakiwa ukilinde ni afya yako na usalama wako, usalama wa wewe mwenyewe kiafya, lakini pia kwenye usalama wa mali zako. Kwa hiyo lakini pia mpaka kuweka hivyo, na yeye Chalamila amethibitisha kwamba usalama utakuwepo, lazima tayari kutakuwa kuna watu wamewekwa kwa ajili ya usalama wa usiku na biashara pia za mchana.
Kwa hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara kuweza kufanya biashara masaa yote.
Yeah.
Hii pia inakuwa inaongeza ile kasi ya ufanyaji biashara pia.
Yeah.
Kwa sababu utauza usiku, utauza mchana. Kwa hiyo utofauti
Yeah, unaweza ukauza mchana saa fulani ukapumzika ukarudi usiku ukaendelea. Kwa hiyo
hata mkiwa wawili inakuwa sio mbaya, ule ukawa usiku, kesho mchana hivyo.
mwingine akaingia mchana ya.
Mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja.
Sawa. Haya, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Endelea kufuatilia Gift Online TV kwa mengine mengi zaidi, bila kusahau ndo channel pekee ambayo inaweza kukupa wewe taarifa sahihi na kwa uhakika zaidi. Tulikuwa hapo kwenye kipindi cha Chai na Maisha, tumefika tamati. Mimi ni Esther Mamkwe.
Mimi ni Tobias Kisima.
Tukwambie tu kwa heri, endelea kuwa na siku njema.